Kama kawaida leo mnyama Simba ameweza kutimiza ahadi yake ya kuweza kumtambulisha mchezaji wa kwanza kabisa kwenye dirisha kubwa la usajili. Mchezaji huyo ambaye ametambulishwa majira ya saa 7 kamili za mchana, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumtambulisha Essomba Onana, mchezaji ambaye wamemsajili kutokea ndani ya klabu ya Coton Sports ya pale nchini Senegal. Tunaweza tukasema ya kwamba huu ni usajili ambao ni mkubwa kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumtambulisha mshambuliaji mpya kabisa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Onana ni mmoja ya wachezaji wazuri kweli kweli ambao walikuwa wakiimbwa kwa muda mrefu sana kuweza kujiunga na miamba ya soka kutokea nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, na ahadi hiyo ikaweza kutimia mara baada ya majira ya saa 7 kamili za hii siku leo kumtambulisha mchezaji huyo. Je, mchezaji huyo anacheza nafasi gani kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ama ana uzoefu kiasi gani kuhusiana na soka la Afrika? Ni moja ya wachezaji ambao wanacheza namba 4 tofauti. Anaweza kucheza namba 9, namba 10, namba 11 pamoja na winga ya namba 7. Huyo ni mchezaji Onana ambaye ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kupitia afisa habari wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali, ameweza kusema ya kwamba usajili huo umeweza kugharimu gharama kubwa sana, na hivyo wa mashabiki wa Simba wasichukulie mchezo mchezo juu ya uwezo wa mchezaji wao mpya huyo. Lakini pia Ahmed Ali amesema ya kwamba usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba bado unaendelea na mashabiki wa Simba wakae mkao wa kula, kwa sababu hivi sasa basi kinachoendelea ni kuweza kuwatambulisha wachezaji wengine wakubwa ambao watakuwa wamekwenda kusajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili la msimu huu. Lakini pia tunaambiwa ya kwamba kuna goalkeeper mkali kweli kweli anakuja ambaye atakuwa ni mbadala wa Beno Kakolanya mara baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Basi tunaambiwa kwamba kuna golikipa mwingine ambaye atatua ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezaji gani huyo mwingine ambaye atakwenda kusajiliwa na Simba? Je, ni golikipa gani ambaye atatambulishwa siku za hivi karibuni? Endelea kukaa karibu nasi, tutakuwa tunaendelea kukuletea habari hizi kwa undani zaidi. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Sports Extra TZ.